Tunakwenda kwa Martin Munene katika kaunti ya Nyeri. Manake tunaarifiwa kwamba wafanyikazi katika kaunti hiyo hawana raha. Kisa na maana basi tutapata kujua zaidi kutoka kwa Martin Munene. Kazi kwako Martin Munene.
Naam, tuko katika eneo la Nyeri ambapo kuna ujenzi ambao unaendelea kama unavyoona hapa, na baadhi ya watu ambao wanafanya kazi hapa wamesema kwamba leo hawataingia kazini, wakidai kwamba wamekuwa wakifanya kazi kwa muda bila wao kupokea malipo. Hii niseme kwamba ni mradi wa serikali kuu, na nataka tu niweze kuzungumza na baadhi yao tuweze kujua wao wana malalamishi gani na wanataka nini. Nataka kwa kifupi tuambie unaitwa nani na utueleze kwa nini nyinyi mmesema mtafanya kazi leo.
Oh, mi naitwa Samson Mwaniki. Mi ni carpenter. Sa kitu ile inatuudhi, tunafaa tulipo hii pesa na wiki moja. Mbeleni ilikuwa inatoka wiki moja. Hesabu inafungwa Friday, Saturday mnapokea mshahara yenu. Lakini unapata hesabu ilifungwa wiki tatu nyuma na bado hatujapata mshahara wetu. Sasa kitu ile hata sisi tulikuwa tunaomba venye tu ilikuwa inaendelea mbeleni, hesabu inafungwa Friday, mshahara inatoka Saturday. Juu ni wiki moja, si ati we unafanya kazi umepanga koda ya safari yako Saturday, pesa inakosa kutoka ama inatoka Sunday usiku. Hiyo ni safari gani utaenda? Na Monday unafaa uende kazini. Pesa si tunataka kama ni wiki moja, hesabu ifungwe Friday, pesa inatoka Saturday. Ili kaa kuna mpango umepanga hiyo Saturday. Kama umepanga kwenda safari, unaenda safari yako. Lakini si ati kila mpango unapanga inagoga mwamba juu ya pesa haitoki venye inastahili kutoka.
Naam, haya sawa. Tuweze kuzungumza na mwingine hapa. Nataka uniambie unaitwa nani na uniambie mashida yenu ni gani na kwa nini mnasema mnataka kulipwa hela kila wiki.
Shida yetu ni ya pesa. Pesa zimekaa sana na nimekaa muda wa mwaka moja na nusu hapa, sijaiona hiyo mashida. Sasa hapa nimetoka Nyandarua nikakuja Nyeri, huku ni pesa. Tuna rent nyumba mbili ya nyumbani na kusomesha watoto. Imefika mahali hata kufungiwa nyumba na kukula site, tunakulanga once per week, once per day. Unakula lunch hapa, huwezi ukapika juu hauna kitu, unakula lunch. Tena watu wa kupika wamekataa kutupikia juu tuwalipi pesa. Sasa leo tukaamua atuingii, waturudishie programu yetu ya per week per week. Tunaweza furahi sana tukirudishiwa ya wiki wa wiki juu sasa niko na bibi na wanawake wengine, mimi niko na boma. So nataka tu turudishie mahali tulikuwa tunalipwa every Saturday.
Naam. Tukimalizia labda tuzungumze na hapa. Nataka uniambie unaitwa nani na uniambie shida yenu ni gani na labda pia utueleze ni kwa muda gani ama kwa muda gani hamjapata pesa nyinyi.
Aya, majina ni Margaret Joki, venye nilikuwa nimesema kwa muda wa wako na sawa na wiki 2, na hao watu mi kwanza kwangu mi nalipa 120 per day, fare yangu ni 120 na niko na boma, niko na watoto nasomesha, na saa niko na wiki 2 kabla sijalipwa. Sasa nataka warudishe zile per day per week, wakuwe wakitulipa. Wakitulipa ndio saa tuone za nini, za kupikia watoto, za kulipia watoto karo, juu tuko na mashida. Wacha wakuwe wakitulipa per week. Na.
Haya basi, hawa wanasema kwamba wao hawatarejea kazi au hawatakuwa wakizipata vile walikuwa wanapata hapo awali. Wanasema kwamba wanataka walipwe kila wiki, waweze kupata hela zao kila wiki ili waweze kujikimu wanapoishi hapa, wakisema kwamba wengine wametoka mbali, wengine wanaishi hapa na wanasema kwamba wana madeni ambao wangetaka kulipa. Kutoka kaunti ya Nyeri, narejesha kwako studio. Mimi ni Martin Munene.